Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Hapa tunaye Sheikh wa mkoa wa Kigoma, Sheikh Hassani Idi Kiburwa, mjumbe wa mkutano mkuu BAKWATA Taifa. Naam, Sheikh Hassan Kiburwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Ndio Sheikh, ndio nini maoni yako kuhusiana na mkutano mkuu wa jana BAKWATA Taifa?
Mkutano wa BAKWATA, mkutano mkuu wa BAKWATA ni mkutano mkuu wa kawaida ambao umefanyika kwa mara ya kwanza tokea tulipompata mufti mpya Samahatu Sheikh Abubakar Zubeiri. Na mkutano wa jana ulikuwa una maana kubwa kwa BAKWATA yenyewe, lakini kwa Waislamu wa Tanzania kwa ujumla. Kwa sababu katika mkutano wa jana kumekuwepo na kuzaliwa kwa sura mpya na mwelekeo mpya na dira mpya ya BAKWATA. Kwa hivyo mkutano wa jana ulikuwa ni mkutano wa maana sana. Nadhani mkutano ambao sasa unakuja kuleta ari mpya katika utendaji na utekelezaji wa shughuli za kuwatumikia Waislamu kwa ujumla nchini kwetu. Kwa hiyo ulikuwa ni mkutano wa maana sana. Na katika mkutano wa jana maamuzi mengi yamechukuliwa. Yamefanyika utomeaji wa marekebisho ya katiba kwenye maeneo mbalimbali, lakini pia urekebishaji wa lugha katika katiba yetu, mahala ambapo kulikuwa na contradiction pamebadilishwa. Lakini pia imetengenezewa utaratibu unaiondolea ile sura ya kisiasa. Kwa sababu zamani ilikuwa uchaguzi wa mashehe wa wilaya au mashehe wa mikoa ilikuwa ni changamoto, kwa sababu ilikuwa ni kama uchaguzi wa siasa hivi. Sasa hii hamna tena, kwamba mamlaka hayo yameachiwa kwenye baraza la ulama ambalo linakaimisha viongozi, linateua viongozi, na mikutano mikuu ya mikoa au wilaya iliyohusika yenyewe inapokea tu hiyo. Kwa hiyo kumekuwa na mabadiliko ya kimsingi kama hayo, lakini pia yameongezwa mamlaka ya viongozi, kwa mfano mashehe wa mikoa, mashehe wa wilaya. Kulikuwa kuna mambo fulani hawezi kufanya, sasa wanaweza kuyafanya, kudisiplini watumishi wa BAKWATA kuanzia ngazi ya chini yao. Lakini pia tumeweka sasa kifungo cha kadhi. Kadhi alikuwa hatambuliki katika katiba ya BAKWATA, na sasa kadhi anatambulika rasmi kwamba ni mmoja kati ya viongozi wa BAKWATA, na atakuwa anaingia moja kwa moja kwenye baraza la mashehe la mkoa au la wilaya, kwa sababu kutakuwa na makadhi wa wilaya sasa. Kwa kutakuwa na kadhi mkoa, kadhi wilaya, lakini pia tutakuwa na kadhi mkuu na manaibu makadhi wawili. Zaidi ya hayo ni kwamba inatoa sasa fursa kwa sisi ambao ni viongozi wa BAKWATA rasmi kusimamia haya mambo kwa karibu zaidi, kwamba katiba sasa inatamka katika mikoa, viongozi wa mikoa, mashehe wa mikoa ndio viongozi wa juu wa BAKWATA katika mikoa yao, ndio wasemaji wa BAKWATA, ndio authority katika maeneo yao. Kwa hiyo kilikuwa ni kikao kizuri, kimezungumza mambo mengi yenye faida. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tunakwenda kuondoa haya matatizo. Lakini jingine pia ni kwamba tumepewa majukumu makubwa ya kusimamia hizi taasisi zingine ndogo ndogo ambazo zimeundwa. Na utaona jana tulikuwa na mkabidhi wa simu mkuu alikuja kwa ajili ya kuonyesha hadhi na BAKWATA. Na tumepewa maelekezo hayo kwamba sasa tunaweza kuwa na jukumu hilo la kusaidia kuhakikisha kwamba hizi taasisi na zenyewe zinafanya kazi vizuri, kusimamia kuhakikisha kwamba hakuna tena uhalifu, udhulumati, utapeli utakaofanyika katika taasisi za hija. Tuzisimamie kwa karibu vile vile katika maeneo ambayo tunaishi. Kwa ujumla ulikuwa ni mkutano mzuri sana, lakini pia tumemwongezea mamlaka Mheshimiwa Mufti, atakuwa na nafasi kubwa zaidi pamoja na kuteua, lakini pia kuona namna ambavyo anaweza akachukua hatua mbalimbali zenye maslahi kwa Uislamu na Waislamu nchini kwetu. Kwa hiyo kwa kifupi nafikiri ulikuwa mkutano mzuri sana.
Mkutano ambao umefanikiwa.
Asante sana. Huyo ni shekhe wetu wa mkoa wa Kigoma, Sheikh Hassan Kiburwa, akitoa maoni yake kuhusiana na mkutano mkuu wa BAKWATA ulioanza jana. Basi nakushukuru sana shekhe na kuomba uendelee na mkutano.